Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi niliyesimama mbele yako hapa ninaitwa Rose Alphonse Nungu. Ni mama wa marehemu Patrick. Kwa hiyo The Patrick Foundation ni taasisi isiyotengeneza faida iliyoanzishwa kwa lengo la kuwasaidia watoto wenye magonjwa sugu kote nchini. Limetumika jina la Patrick ambaye ni mwanangu kwa kuwa yeye ndiyo chanzo cha haya mambo yote. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwanangu alikuwa mcha Mungu sana na ndiye alinifanya mimi nikaokoka. Na zaidi alikuwa ana upendo sana kwa watoto wenzake na alikuwa akiwashauri wampende Mungu, hivyo mimi nitamfikishia upendo kupitia taasisi hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mtoto wangu Patrick alifariki kwa ugonjwa unaojulikana kwa jina la brain tumor, uvimbe sehemu ya ubongo. Lakini pia alisumbuliwa sana na kuvimba na kusagika miguu. Mimi kwa kushirikiana na madaktari tulijitahidi sana kuokoa uhai wa mwanangu, lakini Mungu alimpenda zaidi akachukua uhai wake. Jina la Bwana lihimidiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na yote yaliyotokea, mimi ni mwanamke mwenye uchungu na mapenzi kwa watoto kama alivyo mwanamke yoyote aliyekamilika. Hivyo niliumia sana kumpoteza mwanangu, hasa akiwa bado na umri mdogo sana. Mungu amrehemu mwanangu. Maumivu yaliyonipeleka kujikuta napata hamasa ya kuwasaidia watoto wengine wanaosumbuliwa na magonjwa sugu yanayofanana na gonjwa lililomuua mwanangu, ili pengine machungu niliyoyapata mimi yasiwakute wanawake wengine na familia nyingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, watoto wengi wamekuwa hatarini kwa kiasi kikubwa kwa kushambuliwa na magonjwa mbalimbali kwa urahisi zaidi tofauti na watu wazima. Na magonjwa haya hugusa watoto kwa jamii zote za kimaskini na zenye uwezo na zile za vijijini na mijini. Kuna baadhi ya familia duni ambazo watoto wanakumbwa na magonjwa ambayo matibabu yake ni gharama sana, na wao uwezo wanakuwa hawana au hata elimu juu ya upatikanaji wa huduma za bima ya afya hawajapewa. Na kwa mimi kama mama niliyeweza kuuguza mtoto wangu kwa muda wa miaka takriban 2 mfululizo hospitali tofauti tofauti ndani na nje ya nchi, ninazifahamu changamoto nyingi ambazo wamama wanazipitia licha ya gharama ya kuwa juu sana. Hivyo basi nikaona kumbe kuna namna naweza kushirikiana na familia hizi kuhakikisha tunawapatia watoto matibabu na kuokoa maisha yao. Kwa hiyo niliamua mimi mwenyewe kwa gharama zangu, muda na rasilimali kuzunguka baadhi ya maeneo ya vijiji ikiwa ni pamoja na mikoa Dodoma, Morogoro, Geita, Mwanza na Dar es Salaam, kuzunguka kwenye jamii na kuwaona, kuwasaidia watoto wenye changamoto hizi za kiafya. Na harakati hizo zilizaa matunda ambapo niliweza kukutana na watoto 30 ambao baadhi yao niliwasaidia wakapata matibabu kabisa na wengine matibabu yao ni hadi nje ya nchi. Hivyo basi bado naendelea kufanya mawasiliano nje juu ya kupata msaada kwa ajili ya watoto wao. Lakini nasikitika kukupa taarifa kuwa mwezi Septemba nilimzika mtoto wangu mmoja niliyemkuta amefungiwa ndani kwa muda wa miaka 3 huko Madale, akiwa afya yake imedhoofika sana, huku mwili wake ukiwa umeshambuliwa na vidonda vikubwa kila sehemu. Ulimi wake pia ulikuwa umekatwa vipande vipande, hivyo hakuwa na uwezo wa kuzungumza. Kama mama nilijitahidi sana kuokoa uhai wake kwa kushirikiana na madaktari bingwa wa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Hali yake ilianza kunawili Baada ya muda kidogo, lakini Mungu alimpenda zaidi, hivyo akatutoka akiwa hospitalini. Roho yake ilale mahali pema peponi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni mwanamke mjasiriamali mdogo na wa kipato cha chini. Kwa kadri nilivyoendelea kutembelea miji mbalimbali, niligundua kuwa kuna watoto wengi wenye matatizo tofauti tena makubwa na wanahitaji msaada kwa matibabu ya haraka. Ila kutokana na ufinyu wa kipato changu, bajeti yangu haitoshi kusaidia watoto zaidi. Hivyo tunashindwa kuendelea kutoa huduma kwa watoto wengine kwa wingi zaidi na wenye uhitaji wa msaada. Hivyo mimi mwenyewe kwa kushauriana na watu wenye nia njema niliamua kuweka lengo la kuanzisha foundation iitwayo The Patrick Foundation, ikiwa ni njia ya kumuenzi mwanangu na ili ikiwezekana tuweze kupata wadau mbalimbali wa ndani ya nchi na nje ya nchi ambapo watanishika mkono pamoja na serikali kuhakikisha tunaendelea na juhudi za kuokoa maisha ya watoto kwenye jamii. Kama nilivyoeleza hapo awali kuwa lengo kuu la taasisi hii kuwafikia na kuwapa msaada wa matibabu watoto wenye magonjwa sugu na yale yaliyokuwa yameshindikana kwa nchi nzima. Nimefanikiwa kugundua baadhi ya changamoto zifuatazo. Baadhi ya kina baba kutelekeza familia zao mara tu baada ya kugundua watoto wana matatizo ya kiafya. Baadhi ya jamii kuwa na imani potofu juu ya watoto wenye ulemavu kuwa ni laana ndani ya jamii. Kutokukidhi gharama za maradhi kwa watoto wanaohitaji matibabu mbadala. Kukosa elimu juu ya baadhi ya magonjwa na namna ya kujikinga kabla ya madhara kutokea au kuwa makubwa. Kwa changamoto tajwa hapo juu, sisi kama The Patrick Foundation kwa kushirikiana na serikali ya awamu ya tano pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo ya kijamii hapa nchini, sisi The Patrick Foundation tunaomba tusaidiwe kupata baadhi ya mahitaji muhimu yafuatayo. Ombi la kwanza ni kupata ofisi ya kudumu, kwani tulionayo hivi sasa ni duni na ipo eneo hatarishi kulingana na huduma tuliyojipanga kuitoa kwenye jamii. Tunaomba kupata ofisi maalumu ikiwa na samani za kazi, wafanyakazi wa kudumu na wa kipindi kifupi, na kwa kipindi kifupi vitendea kazi muhimu kama vile usafiri wa kudumu, kompyuta na vinginevyo. Lakini pia tukipata bima ya jengo, huduma muhimu kama vile maji, umeme na huduma za mawasiliano, ambapo pamoja na yote, ili taasisi hii ipate mahala maalum pa kazi inahitajika kiasi cha dola 287,000 kwa mwaka mzima wa 2018 mpaka 2019. Ombi letu la pili ni kuanzisha huduma ya utoaji wa kadi za bima ya afya kwenye mfuko wa taifa wa bima wa NHIF kwa kupitia huduma ya bima ya afya kwa watoto, yani mtoto afya kadi, ambayo hutolewa kwa watoto kwa shilingi 50,400 tu. Tunaomba tuwezeshwe kuwapa kadi za bima ya afya kama manufaa ya baadaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka huu wa 2018 hadi 2019, sisi The Patrick Foundation tumepanga kuhakikisha tunatoa kadi kwa watoto wasiopungua 5,000 na gharama yake ni kiasi cha dola 11,000, ikiwa ni gharama za bima yeye pamoja na gharama zingine za uendeshaji wa zoezi hilo.
Hivyo lengo letu ni kuzifikiria familia hizi na kuwapa elimu na ushauri juu ya masuala ya kiafya kwa watoto wao, kuwapa msaada kwa matibabu ya haraka, lakini pia baada ya kuwapa matibabu tunawapatia kadi za bima ya afya ili waweze kuendelea kupata matibabu kwa mwendelezo. Kwa mwaka mzima ujao wa 2019 mpaka 2020, ikiwa ni ofisi pamoja na miradi miwili mikubwa, ni kiasi cha dola 50,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa tumefanikiwa kwa kutengeneza mazingira sahihi ya kufanya kazi katika kutoa huduma hii kwa watoto wetu, ikiwa ni pamoja na uongozi imara wenye bodi ya wataalamu wenye uzoefu na mambo ya kuendesha taasisi zinazotoa huduma kwa jamii kama hii. Tumefanikiwa kuandaa timu ya wafanyakazi wenye uzoefu ambao watakuwa watendaji wa ofisi yetu ya The Patrick Foundation, ambao hawa pia watakuwa wenye timu ya kupangilia mipango mipya na kuboresha iliyopo. Tumetengeneza mazingira rafiki ya kuwapa wafanyakazi wa muda mfupi hasa pale wanapohitaji kufanya mpango wa kuwafikia watoto. Tumefanikiwa kuwasiliana na wadau wa kimataifa ambao wanaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine kukamilisha mipango yetu. Kama unavyoona, wengine tuko nao leo hapa, wao hutupa misaada mbalimbali ikiwa ni pamoja na utaalamu wa uendeshaji wa miradi na taasisi kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo imekuwa siku muhimu sana kwangu, kwa timu yangu na hata mwanangu huko aliko anashuhudia, kwa kuwa sisi ndio tumekuwa nyuma ya kazi hii tangu nilipokuwa natumia rasilimali za mfukoni mwangu. Na ninaamini imekuwa ni siku nzuri na yenye baraka kwenu nyote mnaoshuhudia tukio hili, na imani litakaa katika kumbukumbu za historia ya maisha yenu. Na imani Mungu yupo pamoja nasi hii leo na ataubariki uzinduzi huu mpaka kukamilika. Ombi langu kuu ni hili. Mheshimiwa, taasisi ya The Patrick Foundation inakuomba sana uongoze mkutano huu kwenye mchakato wa kuhakikisha tunatimiza lengo letu na kupata kiasi kilichotajwa hapo juu kama ishara au njia sahihi ya kutuunga mkono kukamilisha lengo la uzinduzi huu. Mwisho, tamaa yangu ni kuona watoto wote wako salama kiafya sambamba na kuyaboresha mazingira upatikanaji wa huduma ya afya kwa wakati, na jukumu letu kuhakikisha watoto wanapata elimu bora, maana wao ndio nguvu kazi taifa la kesho. Ninajua hatutoweza kuzimaliza changamoto hizo, lakini tutajitahidi usiku na mchana kuhakikisha tunapunguza changamoto hizi kwa kiasi kikubwa nchi nzima. Narudia tena kutoa shukrani zangu za dhati kabisa na moyo mkunjufu kuwashukuru wewe pamoja na wageni wote waalikwa mliofika kwa upendo wenu uliopitiliza na imani mlioionyesha kwangu. Mimi ni nani mpaka mkaniona mkaacha shughuli zenu na kuja kunisikiliza? Asanteni sana. Nawashukuru kwa kunisikiliza muda wote, na ninatanguliza shukrani za dhati kwa michango mtakayoitoa usiku wa leo kwa nia yenu njema. Na mwisho kabisa niwatakie hafla njema ambayo kwa hakika itaongozwa na baraka za Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki sana na asanteni sana.